Mimi wafanyia hivi bwana. Ah, sasa mbona ulicholeta hakitoshi sasa? Watoto wote itatosha kweli? Mko zenu ndani huko. Mkitoka mwacheka, mwagana, watoto furaha kabisa. Lakini hakuna furaha kama vile watoto kulelewa na baba na mama na kuona baba na mama wanavyoelewana. Hili ni jambo muhimu sana ndugu zangu. Hebu tubadilisheni mfumo sasa, zile talaka zipungue, na ikitokea hakuna uwezekano wa kuishi kama nilivyosema kwamba kiruka njia aachwa, basi vile ukimwacha usimwache na watoto. Moja katika mawili, patane, manake mkae chini mpatane. Bana, sisi tumeshaachana, ndio maana nikaambiwa mwachane kwa wema, faimsakum bimarufin au tasrihun biihsan. Tasrihun biihsan maanake vile mkiachana. Haya, sasa tuna watoto watatu hawa, twawaleaje? Kwanza atakaa nao nani? Atakaa nao mimi mume kwa sababu moja mbili tatu. Mke hapana, nitakaa nao mimi kwa sababu moja mbili tatu. Muende mpaka mpatane. Mkipatana kama utakaa nao wewe, ujue una kazi kubwa sana. Kwanza ukiachana na mke alafu watoto ukakaa nao wewe, una kazi kubwa kweli kweli kuliko akikaa kwa mama yake ukawa peleka matumizi. Kazi kubwa namna gani? Utaoa mke. Je, mke utakayemuoa atakuwa na mapenzi na wanao? Hilo la kwanza. Je, wanao watakuwa na adabu na mama yao? Maana ni pande mbili, si mmoja tu kwamba mke hapendi watoto. Saa nyingine hata watoto pia, kuna watoto wengine wachukua wivu wa mama zao.
Sallu ala nabi.
Kuna watoto wachukua wivu wa mama, hapatani na mama yake mdogo au mama yake mkubwa, kwa sababu mama yake na mama huyu hawapatani, au kwa sababu mama yake kaachwa, ateseka, apata tabu. Kwa yeye sasa pale nyumbani pale awa ni kama chui na paka kwa yule mama yake. Sasa hii nao ni katika vitu vigumu kuvikontrol na hivi, kwa sababu hutakiwi kugombana na wanao kwa sababu ya mkeo, wala hutakiwi kugombana na mkeo kwa sababu ya wanao, kwamba sasa wewe na mke hampatani kwa sababu ya watoto, au wewe na watoto hampatani na maskini pengine ni wadogo. Sasa sio hampatani, huwapendi kwa sababu ya mama yao. Na sasa je, utalikontrol vipi hilo? Maana ukija kwa mama atakueleza matatizo ya wanao, na ni wajibu wake kufanya hivyo, akuambie kwa mwanao fulani bwana ana tatizo moja mbili tatu, ili wewe ushirikiane naye kulitengeneza. Sasa kuna mwingine hakuelezi yale matatizo ya kweli, anakueleza yasiyofaa. Pengine hampi chakula, hampi mtoto chakula akashiba, pengine anambuta mtoto bila sababu za msingi, lakini anawahi yeye. Mtoto siku hizi ana adabu mbaya huyu, mtoto siku hizi hajiheshimu huyu. Sasa na yule mtoto naye, kwa sababu kila siku akutwa na mama yawa, sasa hana mapenzi na mama yake wala hana heshima naye, na pengine bila akitoka pale sebule, ukitoka sebule na ukuta kajikunyata, mama atia chumvi, sio mbona alivyokaa pale, wote ni ujeuri mtupu ule, ili mimi nionekane na mtesa. Je, utayaweza hayo? Wewe umeacha mke ukataka kuchukua watoto ukae nao? Maanake wanaume wengi akigombana na mke eti kumkomoa ni kumwambia nenda zako, acha watoto wako, sitaki kuonekana mtoto wako hata mmoja. Watoto wako uliwapata wapi? Eh, kweli ni wako, lakini uliwapata wapi? Umekwenda kuwachukua juu ya mti, unafungua, si umewapata shamba, kwa ukaenda mwenyewe pale ukafukua ukachukua watoto ukarudi nyumbani. Huyu aliyekubebea watoto miezi 9 na saa ingine yazidi, ndio unamwambia acha watoto.
Wao yeye pia ni wa kwake bwana, hata yeye ni wa kwake, tena yeye ana haki nao zaidi, tena hasa wakiwa wadogo. Wakiwa wadogo, ambiwa kabla tamyiz, sheria haikuruhusu kumchukua mtoto ukakae naye wewe, labda kama kuna vikwazo kwa yule mama kuweza kukaa na huyu mtoto. Miongoni mwa vikwazo, labda kaolewa na mume hataki watoto wa mke, hapo ambapo mtoto utalea wewe, au anasafiri anakwenda mji ambao sio ule mliokuwa mkiishi, hapo ambao uchukue wewe. Lakini mko mji ule ule, mama yule hajaolewa, kaolewa, mumewe yuko tayari kulea watoto, ambiwa mpe mpaka wakishafikia tamyizi, watoto watachagua kwamba wakalelewe na nani. Sio habari ya kwamba acha wanangu, sio mwanangu hata mmoja. Yote hayo yanafikia kwa sababu hatuna subira, si, hatuna kiwama. Sisi sio kawamuna wazuri, ndio maana yanakuja fikia ya kusema hata wanangu fanya hivi. Si watekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu, alimsaku bimaarufi wa tasrihu biihsan. Tukioa wake hatukai nao kwa wema, na tukiwaacha pia nao hatuachani nao kwa wema. Na hata hawa wanawake nao wana matatizo yao vile vile. Mtu kidogo nipe talaka, akifanya hivi nipe talaka, akishajua kama wampenda basi talaka kila siku itakuwa mdomoni, maana ajua hawezi kuitoa. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kusema potelea mbali. Ikifikia kwamba wewe kila siku wadai talaka, mumeo hataki kukupa talaka kwa kuchunga hayo, lakini akafikia sasa kwamba huyu anadhalilisha, potelea mbali, mimi namuacha. Unakuja kupewa talaka, unaanza kugombea watoto sasa. Mkigombea watoto wengine vichwa maji, anakwambia ah, chukua nenda nao. Maka wengine hawana huruma. Atateseka mtu kwa kuchukua watoto wake, yeye asiwalee wala asiwaone, ikiwa ana huruma. Lakini kama hana huruma, utakuwa unateseka nao wewe mama. Hivi vitu ni muhimu sana, natakiwa pande zote tuvizingatie. Watoto wanakosa malezi bora, watoto wanakosa tabia bora, watoto wanakosa kuwa watu bora kwa sababu ya baba na mama ima kutengana au kukaa pamoja, kushindwa kuwalea vizuri wale watoto, kushindwa kukaa nao mkajua kwamba wanahitaji nini, mkajua kwamba malezi yao yendeje, mkawasomesha shule na madrasa. Na hizi madrasa pia jamani, watoto wanatakiwa wazisome. Tena kuna siri kubwa sana kati ya mwanafunzi wa madrasa na mwalimu wake. Ukiwa na mapenzi na mwalimu wa madrasa, ukiwa mkarimu kwa mwalimu wa madrasa, mwanao atakuwa mmoja kati ya watu watatu: ima atapata elimu na adabu nzuri, au atapata elimu na atakuwa hasa katika watu wa elimu, mwalimu, shehe, au kama hana riziki ya elimu atapata adabu nzuri na mafanikio mazuri. Haya matatizo mengi yanayojitokeza haya, wavuta unga, wewe vijana wa Kiislamu, sijui wezi hao kina panyarodi, sijui watoto wa Ibilisi na watoto wa Kiislamu hawa wanaokwenda kuuza madawa kulevya huko, wakawaletea wenzao sumu wape, ni watoto wa Kiislamu. Ukienda sijui wapi wakuta na bangi za kutoa watoto wa Kiislamu. Saa nyingine tunakosea hapa. Wewe unapeleka mwanao madrasa, lakini unachuki na mwalimu wa madrasa. Sasa inawezekana huyu mtoto unayempeleka madrasa huyu asiharibikiwe huyu, waharibikiwe wengine ambao ni wanao wewe. Ni malipo ya wewe kuwa hukai vizuri na mwalimu wa madrasa, ni malipo ya kwamba wewe huwapendi mashehe, una bughudha na Angalieni sana ndugu zangu, mafanikio ya watoto wetu hawa ni kuwaongoza katika dini, lakini pia kuwapenda watu wa kheri, hasa mashehe ambao hao ndio tumewaweka wa mwisho kabisa. Mashehe ndio tumewaweka wa mwisho kabisa. Eh, ndio kweli. Kuna ambao tukikutana na mashehe na waalimu wa madrasa wazungumza nao vizuri, angalau si vibaya, jambo zuri kuliko yule ambaye hawapendi kabisa. Lakini pamoja na kwamba wewe wasema nao vizuri na wawaonyesha mapenzi, bado ni wa mwisho. Ni wa mwisho vipi? Mwanao wewe siku hizi wasomesha English medium sote, si ndio? Hajulikani mwenye uwezo wala asiye na uwezo, wote English medium. Ada unayotoa kule hata ushiri yake humpi mwalimu wa madrasa, ndivyo sivyo? Unamlipia mtoto shule ya deni 800,000, 9 mpaka milioni, zile za kimaskini hizo. Lakini kuna mtu alipia mtoto ada mpaka milioni 5 wa primary school, sio tafuta nini. Lakini madrasa kila siku wampelekea, ukifika mwachia pale, kwenda zako, labda mwenyewe ndio kaweka kwamba kila mwezi apewe shilingi 2,000, ndio ada zetu kwa madrasa hizo ambazo pia watu huwa hawatoi. Ada yake shilingi 2,000 kwa mwezi, basi wampelekea ile ile yule mwalimu wa madrasa ile 2,000, umemaliza. Hali ya kuwa wajua kwamba kazi hii wewe usingeweza kuifanya, wala hutamani huyu mwanao ulimleta hapa alifanya kazi hii. Wampenda mwalimu wa madrasa, lakini hutamani mwanao uliyemzaa alifanya kazi hii, lakini wapeleka 2,000 wenda zako, si mwalimu utanipa, alhamdulillah. Mimi pale chuoni na watoto wanne, kila mwezi napeleka shilingi 8,000 kamili, sidaiwi. Ah, bwana, na 8,000. Huyo ndo mcha Mungu, eh? Je, hapo mwalimu madrasa hajawa wa mwisho? Na kibaya zaidi, walimu wa madrasa tunataka wajitafutie wenyewe, lakini wale sekula tuwapelekea sie hela. Hili nilisema mwaka jana, sio juzi pia, kwamba mwalimu wa madrasa huyu bana, mtafutie bodaboda, akiwa na bodaboda zake kama nne hivi, itakuwa zinamletea hela kwa siku shilingi 5,000, 20,000 hiyo, ataendesha maisha yake. Huyu tumfungulie duka vizuri, si vibaya, lakini hilo duka bodaboda lilitakiwa liwe ni kitu cha ziada, kama vile umpelekeavyo yule mwalimu wa kule, sijui ndio fedha wapi hizo milioni, basi huyu wala usimpelekee zote hizo, mpelekee robo yake tu. Kwa nini?